Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, ni wakati mwingine nikukaribishe ndani ya PMTV, nikukaribishe ndani ya Sports Replay, tuje tuyazungumze kwa pamoja ile yote ya kimichezo ambayo imezidi kuongelewa kwa wiki nzima. Ilivyo kama kawaida yetu, tunakutana hapa kila weekend, tunakaa kwa pamoja kuzungumza namna gani wiki imeenda, namna gani ambavyo mambo mengi zaidi yameongelewa huko katika anga la kimichezo. Lakini sikaagi peke yangu kama ilivyo kawaida, ni ugeni hadhimu, ugeni mzuri zaidi ambao leo tumeupata hapa, tutaenda kuyazungumza kwa pamoja nikiwa na Wilson Huruma, miongoni mwa wadau wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ni mchambuzi wa soka kutoka kituo cha EFM. Mambo vipi Wilson?
Nakwaje?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yote yako fresh? Habari za sikukuu?
Sikukuu zimeisha. Maisha mengine yanatakiwa kuendelea.
Naona Pasaka walionyimana Pasaka mmekuja kulipiziwa Idi. Wewe ulilipiziwa, ulipata mwaliko?
Kwa sababu na mimi nimealika.
Ukaalikwa.
Tena mimi nimejialika.
Ukajialika mwenyewe? Kwa kivipi yani umejialikaje? Kumbe kuna kujialika.
Yaani kama hujanitumia mwaliko unashangaa tu nimekuja.
Umefika huyu hapa. Jamani huyu sio mtu. Kama hujamtumia mwaliko ashangae hapa kafika. Hongera bwana. Akili hizo watu walizikosa hizo Idi walihaha.
Mimi siwezi kwa na kikosi kipana na kwa sababu gani? Kabisa.
Sawa bwana, huyu ni Wilson Huruma ambaye leo tutakaa naye hapa kwa pamoja tukiyazungumza leo ya kimichezo ambayo amezidi kuongelewa kwa wiki nzima. Nini ambacho tena kizungumzia, tutakizungumzia ndani ya Headache pamoja na mitandaoni. Firebox bila kusahau kuna yale yote zaidi ya maswali muhimu ambayo tutayauliza kwa pamoja hapa. Wilson Huruma ataenda kutujibu. Lakini nikukumbushe kwamba PMBet wanakuambia ni wewe tu, siku zimeshaisha. Bwana, kuna gari moja Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Hizo zimekaa tu pale zinasubiri nani atakuwa mmiliki wake, nani ataichukua ile kadi. Ni wewe hapo ambaye sasa hivi utabashiri kupitia website ya www.pmbet.co.tz ama pmbet.co.tz. Huko ni ujanja zaidi. Promotion ya Royal Win Plus ambapo ndipo ndinga zinapopatikana, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Michezo ya kasino yote kwa kiasi kidogo sana cha pesa, shilingi 500 tu, ambayo inaweza kufanya kuwa miongoni mwa wale wajanja zaidi ambao wanaishi kifalme kupitia Playmaster PMBet. Usisahau tu website ni www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Karibu sana, tuende kwenye Headache, tuianze safari yetu ya Sports Replay. Yes, najua kuna mengi zaidi ambayo yamezungumzwa, habari nyingi sana ambazo zimezungumzwa kwa wiki nzima, lakini kuna zile habari ambazo zimesumbua sana vichwa vya watu kwa wiki hii. Mengi zaidi ambayo tulikuwa tunayachakata ni kuhusiana na ligi ya kandanda barani Afrika, CAF Championship, namna gani ambavyo timu zetu zimeingia, namna gani ambazo zimeonyesha ushindani wao. Lakini sasa hivi tuseme safari imeshaisha, tunazungumzia habari yetu, lakini tukijaribu kuangazia japo kwa uchache, timu zimeonyesha ushindani. Simba amemaliza safari yake kule Cairo, lakini pia Young Africa yeye South Africa amemaliza safari yake dhidi ya Mamelodi. Namna gani ambavyo umeangazia ushindani wao ulioonyesha watu hao wawili katika safari yao ya ligi ya mabingwa?
Ya, nafikiri kila mtu amejaribu kufanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake, sio?
Yeah, yes.
Yes, nafikiri kwa hatua hii ya robo finali kwa timu zetu bado ni hatua ya mafanikio sana. Yes, mafanikio makubwa. Ingawa of course ukiangalia ukiwasikiliza Simba walikuwa na target za nusu finali.
Nusu finali.
Ya, lakini kwa sisi ambao tunaangalia zaidi ya kile ambacho viongozi wanazungumza, kwa sababu unajua basically ukimsikia kiongozi wa klabu anazungumza, jua kabisa kuna kauli anayezungumza ambayo ni kauli ya mashabiki, alafu kuna kauli ambayo inakuwa ni hali halisi.
Na kauli ya mipango ambayo uongozi umekaa.
Yani wakikaa wao wenyewe ndani wanazungumzaje, na akitoka kwa kuzungumza na mashabiki anazungumza.
Wanazungumza nini? Yes, ndio. Wanawaambia nini?
Yes, kwa hiyo wanaweza kuzungumza kwamba target ni nusu finali, lakini for the fact tunajua kwa sababu ya resources ambazo klabu wako nazo, budget ambayo iko pale vis-a-vis kulinganisha na budget ambazo za wapinzani ambao wanakutana nao, unafahamu kabisa kwamba bwana hapa uhalisia ni robo finali.
Nusu finali. Hatutoboi hapa. Au makundi kabisa.
Of course Young Africans target yao nafikiri ilikuwa ni makundi, na target ambayo walifikia mapema tu So kwao quarter finals zilikuja kama bonus.
Yes. Jambo la ziada.
Yes, kwa tunahitajika kuendelea kuwekeza, sio?
Yes.
Mafanikio ni mchakato wa muda mrefu. Hao wote tunaowaona kila siku kwenye hatua za nusu fainali ni watu ambao wamewekeza kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Yes, sisi ndo angalau tunaanza kujaribu kuwa serious. Sawa.
Katika michuano hii ya kimataifa.
Yes, kuwekeza vya kutosha. So with time nafikiri tutafanikiwa.
Kuna kitu kimoja nimekiona ambacho ulikuwa unakizungumza na hata nadhani umekiandika kupitia kurasa yako ya Instagram, umesema kwamba unaiona miongoni mwa timu kutokea hapa nyumbani Tanzania, Simba na Yanga, ambazo sasa hivi ndio zinaonyesha ushindani wao sana katika michuano ya kimataifa, zikiwa katika ile top 4 ya timu zile ambazo tayari sasa hivi zinasadikika kwa ugumu na ukubwa zaidi barani Afrika, na kiukweli tayari zimeshaonyesha uwamba wao katika kuchukua kombe hili la ligi ya mabingwa. Tunamzungumzia Al Ahly, tunazungumzia Esperance de Tunis, lakini pia Mamelodi sasa hivi nao ambao wapo kasi sana pamoja na Wydad. Namna gani Na TP Mazembe, of course.
Na TP. Yes.
Namna gani ambavyo kitu ambacho kimekupa imani ukasema Simba ama Yanga, naiona kabisa kuna timu ambayo ina uwezo ikatajwa. Tena umesema msimu ujao wala hujaenda mbali. Kitu gani ambacho kimekupa confidence ya kukiamini kitu kama hicho?
Yeah, of course nimeandika nikasema inawezekana msimu ujao tu kwenye ile top 4. Inawezekana na sisi Tanzania tukawa na Tukawa na timu pale.
miongoni mwa timu.
Sio? Na hasa ni kuzingatia namna ambavyo ushiriki wetu wa msimu huu. Of course Simba hajawa na ushiriki mzuri sana kwa sababu Simba amefungwa nyumbani na ugenini. Lakini ukiziangalia hatua za Young Africans zinakuahidi kwamba na sisi pengine top 4 ya Champions League Inawezekana haiko mbali sana.
watahusika.
So hii ni timu ambayo unawaona, sio? Msimu uliopita umefika fainali ya kombe la shirikisho.
Ya shirikisho.
Yes, msimu huu target yao ni group stage, lakini umefika hatua ya robo finali.
Robo
Lakini hata hiyo kwa hatua ya robo finali, huangalii tu walivyotolewa, unaangalia pia namna
Wameonyesha nini?
ambavyo walitolewa. Sio dhidi ya Mamelodi Sundowns. Of course sisi wengi tulimpa nafasi.
Ulimpa nafasi nani? Mamelodi ama Yanga?
Nilimpa nafasi Mamelodi.
Ah, okay, ulivyoona draw tu ukasema.
Na sio mimi tu, sio mimi tu, hata president wa Young Africans Hersi.
Hivi kwa nini? President alisema kwamba katika maono yake anaiona Mamelodi pamoja na Al Ahly wakikutana katika hatua ya fainali, lakini hajasema kwamba katika robo fainali wao ndo safari yao itaisha. Kipi ambacho kiliwafanya wadau wengi wa soka haswa wachambuzi kuamini kwamba Mamelodi pengine, yani Young Africa hawezi kutoboa tu moja kwa moja kwa Mamelodi?
No, kwa sababu Mamelodi wana historia kwenye Champions League kuliko ni Young Africans.
Yeah, kweli.
Young Africans tulikuwa tunazungumza issue ya miaka 25. Timu yao haijawahi kufika hatua ya group stage. Sio?
Ndio.
Tumezungumza kuhusiana na kwamba hatua ya robo finali kwa club ni mara ya kwanza. Sio? Lakini kwa Mamelodi nafikiri unazungumza mabingwa 2016, kwa mabingwa.
Tayari wana experience na
Hii ni nusu finali yao ya tatu. They have quarter finals nyingi tu ambazo wako nazo hapo. Sawa. Lakini pia unaangalia investment, unaangalia market value ya kikosi cha Mamelodi vis-a-vis kikosi cha Young Africans. So kwenye karatasi tumempa Mamelodi nafasi. Lakini unajua uzuri wa football ni kwamba mpira hauchezwi kwenye karatasi. Yaani kuna kile cha kwenye karatasi alafu kuna kile cha pale kwenye pitch, kwenye uhalisia. So kwenye karatasi tulimpa Mamelodi nafasi, lakini Young Africans kwenye pitch wakatuambia no, na sisi tuna plan ambazo nyie hamjaziona.
Alichoonyesha lakini hamumdai.
Eh?
Alichoonyesha.
Of course Young Africans nobody ambaye anaweza anaweza kumdai.
Akasema labda
Sawa. Na credit kubwa sana kwa Mwalimu Gamondi. Sawa.
Ndio.
Ameonyesha kile ambacho kocha hasa anapaswa kukifanya. Sio? Ya, kwa sababu tunazungumza mara nyingi kwamba regardless ya resources, regardless ya quality, regardless ya ukubwa au udogo wa club, lakini kocha kwa maarifa yake ana uwezo wa kuipa nafasi timu pale kiwanjani Ya kushindana na mpinzani mwingine na akajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kupata ushindi. Hicho ndo ambacho hasa Gamondi alikionyesha. Aliipa tactical advantage au faida za kimbinu kiwanjani Young Africans kuweza kushindana na Mamelodi. Sio timu nyingi za ukubwa wa Young Africans zinaweza kumfanya Mamelodi ajisikie vile ambavyo alijisikia. Nataka kuuliza Mamelodi amejisikiaje?
Amejisikiaje?
Lazima kwenye mchezo wakati unaendelea, lazima ziko nyakati ambazo Mamelodi amejisikia kwamba unajua inawezekana mimi safari yangu ikaishia robo finali.
Nimekutana na mpinzani ambaye
Malengo yao ni kufika finali na kuchukua kombe.
Finali.
Lakini Yanga wamewafanya Mamelodi wajisikie kwamba inawezekana safari yetu ikaishia robo finali.
Tukaishia hapa.
So timu nyingi za ukubwa wa Young Africans wanaweza kufanya hivyo kwa Mamelodi. So big up kwa Mwalimu Gamondi na vijana wake, kwa sababu it's not the issue ya Gamondi peke yake.
Benchi la ufundi.
Ni Gamondi pamoja na wachezaji. Gamondi aliandaa mipango yake, lakini application ya wachezaji pale kiwanjani kwenye maagizo ambayo Gamondi amewapa ilikuwa ni fantastic.
Sawa, sasa hivi tunaona ni namna gani ambavyo upinzani umerudi nyumbani. Simba kwa mara nyingine tena, sio muda mwingi toka agane na michuano ya Ligi ya Mabingwa, amerudi hapa kwenye mchezo wa shirikisho TFF CRDB Bank Federation Cup, lakini tumeona pia napo wameaga mashindano katika hatua ya timu 16 bora. Ni namna gani ambavyo Simba sasa hivi tunamwangazia, tunasikia uongozi sasa hivi wanasema mipango yao inarudi tena katika ligi kuu ya NBC. Ni kweli unaiangazia Simba pengine na uwezo wa kuonesha ushindani na kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC, maana ndio kombe pekee ambalo wamelibakisha kwa upande wa nyumbani?
Kwa bahati mbaya mimi binafsi niko very disappointed. Simba wameni disappoint Kwa sababu wakati season inaanza mimi niliwapa Simba nafasi ya ubingwa.
Na nini? Ya ligi ama Okay.
Au ubingwa wa ligi. Yes, niliwapa nafasi ya ubingwa wa ligi na Young Africans of course nikawapa nafasi ya pili. Na nilikuwa na sababu zangu kwa sababu ni kama Young Africans walikuwa wanaingia kwenye kipindi cha mpito kidogo, hasa baada ya kuondoka Nabi, baada ya kuondoka Mayele, umeelewa?
Ndio.
Hivyo ilikuwa ni mabadiliko ambayo nilikuwa naona kama angeweza kuwa na impact negative kwa Young Africans, so nikawapa nafasi Simba.
Simba.
Lakini Yanga wakageuza meza kibabe. So umeelewa? Yes. Athari negative ambazo nilikuwa nafikiria wanaweza wakazipata, lakini bado wameweza kurespondi vizuri sana. Wamemleta Mwalimu Gamondi na so far amefanya fantastic job. Lakini pia usajili ambao wameufanya kuweza kumreplace of course Yes, hauwezi kupata exactly Mayele.
kwa wachezaji ambao wamewaingiza.
Sawa, lakini unaweza kupata profile zingine kwenye kikosi bado ukatengeneza timu ya ushindani.
Ndio.
Sio? Sajili nyingi ambazo Young Africans wamezifanya zimekuja ku click in na timu imefanya vizuri.
Vizuri.
Sio, lakini imekuwa tofauti kwa Simba. So as we speak umewazungumzia Simba, mimi nafikiri shughuli yao kwenye
Ubingwa huu wa ligi kuu
ubingwa wa NBC nafikiri Imekwisha, na sio tumekwisha, maana yake ni kwamba msimu wa Simba umeisha alivyotolewa na Ihefu juzi.
imeisha. Mashujaa.
I mean, yes, Mashujaa.
Yes.
Kwangu msimu wa Simba nafikiri umeishia pale. Kwa sasa kinachofanyika ni Simba nafikiri wanapaswa kuanza maandalizi ya msimu ujao. Why nazungumza hivyo? Kwa sababu of course mathematically unasema Simba ana nafasi kwa sababu bado kuna mechi nyingi za kucheza. Sio?
Gepu ni 4 kama watakuwa sawa mechi. Lakini kwa sasa hivi tunahesabu alama 7.
Sasa hivi alama ni 7.
Yes.
Sio? Kama Simba atamfunga nani?
Mchezo wake unaofuata.
Atamfunga Ihefu, maana yake itakwenda kwenye 4.
Yes.
Kama atashinda kwenye mechi ya dabi, maana tofauti itakuwa na alama 1.
Ya dabi atapunguza alama 1.
So mathematically inawezekana Simba bado yuko kwenye mbio za ubingwa, lakini ukiangalia Simba inavyocheza, Simba haikuahidi kama wanaweza wakashinda mechi mbili mfululizo kwa aina ya performances ambazo tunaziona kwa Simba. Sawa, lakini pia anaenda kwa Young Africans kwa namna ambavyo wanacheza hawakuahidi kama watapoteza mechi mbili, mechi tatu.
Watapoteza mchezo. Okay.
Umeelewa? So ubingwa kwa hali halisi ulivyo tunasema ni wa Young Africans wao wenyewe kuupoteza. Kwa sababu ili Simba achukue ubingwa anahitaji kwanza Young Africans wafanye vibaya, alafu wao waendelee kufanya vizuri.
Apoteze. Vizuri.
So ni ubingwa ambao hauko kwenye mikono ya Simba. Simba anaweza akashinda mechi zake zote Lakini still anategemea Yanga afanye vibaya ndio yeye achukue ubingwa.
Vibaya.
Sio, umeelewa? Kitu ambacho huoni kama Young Africans anafanya vibaya kiasi gani mpaka kutoa nafasi kwa Simba kwenda kutoa huu ubingwa.
Ubingwa.
So
Ni kitu ambacho nimekiona kinazungumziwa, kauli ya Mwalimu Benchikha kufanya mazungumzo na mwekezaji Mohamed Dewji kwamba sasa hivi usimamizi, ya kwamba kitu kikubwa ambacho kimempelekea kukuwa na mwendelezo mbaya katika michezo ambayo amekutana nacho kimataifa ama ndani ni kutokuwa na wale watu ambao bora zaidi ambao watamfanya yeye kuonekana ubora wake. Wachezaji amezungumzia ya kwamba amepewa sajili ambazo yeye hakuzihitaji, kwa maana anahitaji kitu ambacho yeye anakitaka ili kuweza kujenga timu. Unaamini pengine labda Mwalimu Benchikha kwa namna ambavyo tumemtazama akipewa watu ambao wanawahitaji kwa uwezo wake, kuna uwezo wa Simba kuinuka kama vile ambavyo yeye anaamini?
Kwanza mimi siamini kama Simba ina wachezaji wabaya sana kulinganisha na Yanga. Yaani tofauti ya viwango vyao ni kidogo sana. Yaani wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga tofauti yao ni kidogo sana.
Wachezaji wa Simba na wa Yanga
Na hii tofauti ndogo inaletwa kwa sababu ya mazingira.
Yapi?
Sio? Mazingira ya Young Africans kwa sasa na mazingira ya Simba ni vitu viwili tofauti.
Ila wanalinganisha watu ule kitu ambacho kinaonyeshwa uwanjani na timu zote mbili ama wachezaji wote wawili hawa ndio wanatafsiri ubora wa wachezaji.
Hicho ambacho kinaonekana kiwanjani kinaletwa na huu tofauti wa mazingira ambao unaozungumza. Sio? So unamwona kwa mfano Augustine Okra.
Augustine, yes.
Okra ameonekana sio kitu kwenye kikosi cha Simba, ameachana naye. Sawa? Lakini unamuona ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaona kama ni watu wawili tofauti. Sio? Unamuona Jonas Mkude ameonekana ni beyond surplus. Yaani ni mtu wa ziada kwenye kikosi cha Simba, ameachana naye. Sawa? Lakini kwenye mechi ya Mamelodi nyumbani na ugenini, Mkude ni one of standout performers wa kikosi cha Young Africans. Unaelewa? So utofauti ni ule utofauti wa mazingira ambayo
wachezaji wanaonyesha
ambao nimeyazungumza.
Kwa sasa tunarudi pale pale. Shida ni nini? Shida ni wachezaji ama shida ni benchi la ufundi ama shida ni uongozi bado? Shida ni nini ya Simba? Maana lawama sasa hivi ni nyingi sana. Unaona kelele ni nyingi sana, mashabiki wanalalamika, wanakosa vile vitu ambavyo wanavitaka, vitu ambavyo washazoea kuviona katika klabu yao. Shida ni nini ukiangazia, Wilson?
Ndo maana nikasema shida ni mazingira. Na unajua sometimes ukizungumza issue ya mazingira mtu anaweza sikuelewe. Lakini when I'm talking kuhusiana na mazingira, nazungumza kwa mfano viongozi wa Simba kwa sasa wanazungumza lugha moja, kwa maana kwenye level management, kwa sababu kwenye football tunasema hii timu iweze kupata mafanikio, kuna vitu vitatu ambavyo vinapaswa kufanya kazi kwa 100% vizuri: management, technical bench na wachezaji.
Wachezaji.
Sawa. Now as we speak, viongozi wa Simba wanazungumza lugha moja?
Hawazungumzi au?
Viongozi ambao kwa sasa wako kwenye management na viongozi wale wa zamani wanazungumza lugha moja?
Wewe unalionaje? Ukiangalia.
Umeelewa eh?
Wana mawasiliano yapi?
Hawazungumzi lugha moja.
Hamna maelewano.
Si siku moja hapo ulimuona Mo alitweet. Sawa? Alitweet kuhusiana kwamba watu wanaokwamisha mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba wako ndani ya Simba. Lakini basi tukapata nafasi ya kumuuliza Mo wataje, hajawataja. Lakini anasema hawa ndio watu ambao wanakwamisha mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba. Anasema wako ndani ya Simba. Kuna siku alikuwa anawashtakia kwa mashabiki viongozi wa Simba kwamba wamemzuia yeye na mwanaye kuingia kiwanjani. Sasa mtu mwingine anaweza, Mo ni rais wa heshima wa Simba na ni mwekezaji. Yaani zile asilimia 49 yeye ndo anazimiliki. Sasa inakuwaje huyu anashtaki kwa mashabiki kwamba viongozi ambao wako madarakani wanamzuia kuingia kiwanjani?
wanamzuia
So unaona doesn't make any sense. Yaani huyu ni mtu ambaye ni simu moja kwa Try Again, kwa sababu Try Again si mwenyekiti wa bodi. Tena ni mwenyekiti wa bodi kutoka kwenye upande wa yeye mwekezaji. So basically huyu ni mtu wake. Sawa? Kwa hiyo ni simu moja kwa Try Again au ni simu moja kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Sio, na sio kuomba, anatoa maelekezo bwana, na hiki na hiki na hiki kifanyike, lakini unaweza kumuona ametoka nje anawashtakia viongozi kwa mashabiki.
Mashabiki.
So hawa ni watu ambao hawazungumzi,
Lakini hakuna mawasiliano mazuri.
ndio maana pale mwanzo nikazungumza mazingira. So umeelewa context ya mazingira ilivyo.
Kwa hiyo sasa hapo tunarudi pale, maana kuna vitu vitatu: uongozi, wachezaji ama benchi la ufundi. Kwa hiyo hapo uongozi ndio unayumbisha hizi nafasi nyingine ambazo zimebaki.
Yes, uongozi.
Wachezaji ni sawa?
Wachezaji nao kwa kiasi wana share ya lawama, sio? Wana share ya lawama.
Ya lawama, lawama zipi?
Kwa mfano, watu wanasema hawa wachezaji ni wabaya, kwamba wachezaji wa Simba ni wabovu, kunahitajika hawana ubora.
Wanasema hawana ubora.
Lakini Kai, tunajiuliza sisi wote hapa, sio? Unahitaji wachezaji bora kiasi gani kumfunga Mashujaa? Yaani Mashujaa timu ambayo imepanda daraja msimu huu, sio?
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba as we speak Mashujaa wana timu bora kuliko ni Simba, sio?
Ndio iko watu wanacholalamika kuliko Simba.
Is it?
Ndio iko watu wanacholalamika. Wanasema pengine wachezaji wao hawaoneshi kujituma, wengine wana kauli hizo.
Yes, sasa issue ya kujituma sio issue ya ubora. Sio, umeelewa?
Ubora wanao lakini hawaoneshi kupambana.
Yeah, yani issue ni wao walipaswa kuwajibika. Yaani wale Mashujaa, sawa? Kikosi cha Simba hata kisingekuwa kile ambacho kilianza mechi na Mashujaa. Sawa? Yaani ile wangeanza kina Chasambi, kina Barua, sawa? Kina Duchu, kina Israel.
Israeli Mwenda,
Umeelewa? Yaani hicho ni kikosi ambacho kinapaswa kumfunga Mashujaa. Yaani toa wale kina Saido Ntibazonkiza, Sui Kublan, Chama, toa weka nje.
Chama.
Kikosi ambacho kinakaa benchi Simba kilipaswa kushuka kiwanjani na kumfunga Mashujaa vizuri tu. Umeelewa? So kwenye hiyo context wachezaji nao wanastahili share yao ya lawama kwamba ile ni mechi ambayo walipaswa kushuka kufanya wajibu wao kumfunga Mashujaa.
Kwa tofauti wachezaji wa Simba ni hawajitumi.
Yes, hakuna passion, hakuna fight. Si umeelewa?
Hasa kama ukiwa mchezaji, kwa sisi tunavyofahamu Wilson Huruma, katika ajira yako yoyote au ukiwa kazini kwako, ni kitu ambacho unajua natoka hapa naenda kazini kufanya kazi fulani na jukumu hili hili na hili. Ukienda pale labda hufanyi ile majukumu yako ambayo unabidi unajua uyafanye. Kosa linakuwa ni la uongozi ama ni wewe ambaye ndio jukumu lako ambalo umelibeba, umekubali kuingiana na sheria zote, mikataba yote kwa ajili ya kufanya hilo jukumu?
Yani wachezaji, of course viongozi wana share yao ya lawama kama ambavyo nimezungumza mwanzo, lakini wachezaji nao hawapaswi kujificha, sawa, kwenye kivuli cha viongozi kwa wao kutotimiza wajibu wao, sawa. Wewe hapa Kaina unao wajibu wako ambao unapaswa kutimiza kwa bosi wako, si umeelewa?
Ndio.
So wewe huwezi kuacha kutotimiza wajibu wako ukawa unapeleka tu lawama kwa bosi. Timiza wajibu wako kwanza. Yaani viongozi wa Simba, kwani umesikia kama kuna mchezaji wa Simba anadai hajalipwa mshahara?
Hakuna, sijasikia bado.
Hakuna, sio? Ina maana viongozi wa Simba wamekutoa, kama ni chama, wamekutoa Zambia, sawa?
Umerudi.
Wanakulipa a lot of money, wanakulipia kibali cha kuishi, kibali cha kufanya kazi, wanakulipa a lot of money mwisho wa mwezi. Hao ni viongozi wanatimiza wajibu wao, sio? Wajibu wako wewe kama mchezaji, sawa, ni kuenda kuonyesha ile thamani pale kiwanjani, sawa? Ni kufahamu value ya club na wajibu wako wewe kama mchezaji kwa mashabiki na kwa taasisi ya Simba.
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa hapo vizuri, lakini tukirudi pia kwa upande wa pili, labda pengine kwa ufupi, hiki kitu ambacho kimezungumziwa sana, pengine watu wengi wametumia akili, wengine wakarudi tena kwenye mahesabu ya kimpira zaidi.
Yes.
Goli la Stephane Aziz Ki katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ile goli lilitafsiriwa kwa taswira tofauti tofauti. Kuna baadhi ambao wamesema ni goli, lakini pia kuna baadhi ambao wamesema sio goli ukilinganisha na mwamuzi ambaye alikuwa anaongoza mchezo. Umeutazama mchezo, matumaini yangu umeliangalia lile goli.
Yeah, of course.
Comment yako ni ipi? Upo katika upande ambao ni goli ama upande ambao sio goli?
Nimeangalia kwenye real time kiwanjani kwa sababu TVE channel namba 295 ndani ya DStv tulikuwa live tunaonyesha ule mchezo. So mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao wanachambua ile mechi live, sio?
So kwenye real time pale kiwanjani niliona kwamba ni bao, umeelewa? Nikaenda nyumbani nikachukua ile video clip, nikaangalia tena, nikaangalia tena, nikaangalia tena, nikaangalia tena na tena na tena.
Ukarudia. Inafika hata mara 10.
Yes, zaidi ya mara 10.
Okay.
Sawa, bado conclusion yangu ni kile ambacho nimekiona mara ya kwanza kwamba that was a clear goal. Yaani ilikuwa ni bao halali ambalo Yanga hawakupewa. Tumii ule mpira ulivuka. Mpira ulivuka mstari.
Kwa kumbe mwalimu Miguel Gamondi na Stephane Aziz Ki wako sawa wakilalamika.
Yes, sawa kulalamika kabisa. Ni goli halali ambayo Young Africans hawakupewa.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, hayo ni yote ambayo yapo katika headache ambayo tunayazungumza hapa kwa pamoja ndani ya Sports Replay, lakini tukayangazie yapi ambayo yamezungumziwa huko mitandaoni. Tunaenda ku screenshot zile habari zote kubwa ambazo zimezungumziwa mitandaoni kwa wiki nzima hii. Salia nasi, tunaendelea kuyazungumza hapa. Naam, hii ni mitandaoni ambapo habari kubwa zaidi imezidi kuzungumziwa huko mitandaoni ni Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi katika ardhi ya Tanzania akitumikia klabu yake Young Africa, ambapo tunafahamu ubora wake, yapi ambayo ameyafanya hapa, lakini kubwa zaidi ni kauli yake ambazo amezidi kuzizungumza. Tunafahamu mara zote Fiston amekuwa akizungumza ya kwamba kuna vitu ambavyo vimemfanya aondoke, vimechangia kuondoka hapa Tanzania, lakini pia amesema kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamkera kipindi ambacho anaitumikia klabu yake Young Africa. Hii pengine kama mchezaji ambaye bado anaendeleza career yake ya mpira, ina nafasi gani kwa upande wake, na ulivyolitazama ile kauli ambazo anazungumzia kuhusiana na klabu yake Young Africa, si nzuri zote ukiziangalia si nzuri, inaleta tafsiri gani zaidi katika mpira hapa nyumbani, lakini pia umeangazia nini kwa upande wa Young Africa?
Mimi ninachoweza kumshauri Fiston Kalala Mayele, of course ni mshikaji, umeelewa? Ninachoweza kumshauri aachane na mitandao, aachane na kuendelea kuzungumza sana, afocus kwenye kitu ambacho yeye anakiweza sana, ambacho ni kucheza mpira wa miguu,
Okay.
ambacho ni kuweka mpira kwenye nyavu, sio?
Kwenye nyavu.
Hicho ndio kitu ambacho Mayele anakiweza kuliko kitu kingine chochote. Umeelewa? Mayele sio mzungumzaji mzuri kama mimi.
Wewe kazi yako kuongea.
Mimi kazi yangu mimi naishi kwa ajili ya kuzungumza. Sio? Mimi nalipwa kwa sababu ya kuzungumza, lakini Mayele analipwa kwa sababu ya kucheza mpira.
Ila yeye Ndio.
Analipwa kwa sababu ya kuweka mpira kwenye wavu.
Kwenye nyavu.
Umeelewa?
Ndio.
So kwa sasa anachoendelea kukifanya, anafanya kitu ambacho yeye hakiwezi. Sawa? Anafanya kitu ambacho hakiwezi.
Hakiwezi.
So matokeo yake anajikuta anakosea sana.
Anasema anajuta kucheza soka la Tanzania. Ni kitu ambacho anajutia katika maisha yake.
Lakini football ya nchi hii imempa Mayele vitu vingi.
Amesema.
Sio? Imempa Mayele vitu vingi. Mayele amekuja hapa he's nobody, sio?
Yeah.
Eh? Amekuja hapa he's nobody. Umeelewa? Sasa hivi ana one of the biggest account za Instagram ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ambayo ameyapata kutoka kwa Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Sio? Pyramid walimuona kwa performance ambayo ameifanya akiwa na Young Africans.
Young Africa.
So, umeelewa?
Kwa hiyo sio sahihi ikiwa kama bado mchezaji ambayo anazidi kuendeleza career yake ya mpira, na tunasikia maneno hapo awali ya kwamba pengine kuna tetesi za kurejea tena katika soka la Tanzania hapa, miongoni mwa timu zikimhitaji mshambuliaji huduma yake katika klabu hii. Pengine inakaaje kwa timu ambazo labda pengine ipo ambayo inamhitaji na yeye akishazungumza hayo maneno, ni sawa kuendeleza mazungumzo yao ama ni muda sahihi wao kusimama kama upande wa nchi kwa kauli ambazo amezungumza?
Mayele anapaswa ku move on. Si umeelewa? Unajua yani ex wa Mayele yeye amesha move on.
Ambaye ni Yanga
Ame ni Yanga, Yanga wamesha move on. Young Africans wamesha move on.
hawana habari naye.
Hawana habari naye, sawa? Young Africans msimu huu walimanusura waingie kwenye nusu finali ya CAF Champions League.
Ndio.
Sawa? Kama sio bao lao kukataliwa, sasa hivi tunazungumza ni timu 4 bora kwenye CAF Champions League.
Ndio.
Young Africans wanaongoza ligi ya Tanzania. Sawa? Na wako kwenye robo finali wanakwenda kutetea taji lao la FA. So hawa ni watu ambao wamesha move on.
FA.
Sawa? Wanaendelea na maisha yao. Yaani Mayele ni chapter tayari imepita.
So na yeye Mayele kwa Young Africans inapaswa kuwa ni chapter ambayo imepita, a focus kwa Pyramid.
Ishapita.
Pyramid they are paying hela nyingi kwa Mayele, sawa, ili wafungie magoli. So umeelewa? So hivi vitu vingine ambavyo wanaendelea navyo, binafsi yangu ninavyoona havimsaidii Mayele na havisaidii Young Africans, kwa sababu mwisho wa siku ukimsikiliza anachozungumza ni kama mtu ambaye anastaafu mpira.
Wala Yaani tayari kashaachana na habari
Yaani kauli ambazo anazungumza Mayele ni kama mtu ambaye anastaafu mpira, lakini ukiangalia bado ana umri wa kucheza, and who knows, cycle ya football ni hii hii, umeelewa? Mayele unatoka Pyramid, inawezekana baadaye huku na huku kuna timu ya Tanzania nyingine imekutaka, inaweza ikawa Simba, inaweza ikawa Young Africans, ukarudi tena hapa hapa, si umeelewa?
Kweli kabisa.
So anapaswa kuachana na mitandao, aache kuzungumza. Mayele sio mzungumzaji mzuri, afocus kwenye kile ambacho anakiweza zaidi, ambacho ni nini? Ni kuweka mpira kwenye wavu, acheze mpira.
Na ni sahihi kwa klabu ya Simba kuonesha ukaribu na Fiston Mayele. Tumeona hata pia kule Misri wameweza kufanya nao mahojiano kupitia chaneli zao za mitandao ya kijamii, ili kwa upande wao kama klabu ambayo pinzani na mchezaji ambaye mwanzo alikuwa ni mpinzani wao, lakini sasa hivi kwa kuwa ni mchezaji huru katika timu nyingine kabisa, ni sahihi kwa upande wao kufanya naye mahojiano.
No, unajua Mayele alikwenda kwenye kambi ya Simba kuonana na mchezaji mwenzake wa Kongo Fabrice Ngoma.
Ngoma, yes.
Anasema kuna mzigo ambao alikwenda kuchukua kwa Ngoma, lakini watu wengi wanavyozungumza ni kwamba Mayele alikwenda kutembelea kwenye kambi ya Simba, yani alikwenda kuwatembelea Simba. No, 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 no. Mayele hakwenda kuwatembelea Simba, alikwenda kumtembelea Ngoma. Si umeelewa? So baada ya hapo Simba wako pale, umeelewa? Wamekutana naye, wamefanya naye interview. Ni mchezaji ambaye amehudumu kwenye mpira wa Tanzania. So mimi sikuona kama kuna shida. The only problem ambayo niliona ni watu kusema Mayele alikwenda pale kuwatembelea Simba. No, alikwenda kumtembelea specifically Fabrice.
Lakini alikuwa na ukaribu na hata viongozi wa Simba, ndio ilichowafanya watu waamini kwamba ameenda kufanya matembezi kwa klabu kuwapokea.
Si ndio hicho kilichoonekana? Kwa sababu Ngoma yuko pale, viongozi wa Simba wako pale kwenye hoteli. So wamekutana, watu wamezungumza, watu wa mpira, sio? Lakini ukweli ni kwamba Mayele alikwenda kumtembelea Fabrice.
Fabrice Luamba Ngoma.
Yes.
Kitu kingine ambacho nimekiona kimechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jibu la Prince Dube ya kwamba tulisikia kauli ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC Babu Zaka amesema kwamba mkataba wa Prince Dube unaisha 2026 na akataja gharama kabisa kama kuna timu ambayo inamhitaji. Lakini Prince amesema kwamba yeye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, na tumeona wiki hii amelisimamia sana hilo jambo ya kwamba anahitaji haki zake zifanyike kwa haraka. Hii kwa upande wake unahisi kuna nini hapa nyuma kati yake yeye na timu pengine ambayo inamhitaji, ama kuna nini kati yake yeye na timu yake ya Azam FC?
Muda utasema. Sio?
Muda utasema.
Wanasema muda ni hakimu mzuri. Yaani yeye Dube, kati ya Dube na Azam nani anazungumza kweli? Sio?
Nani mkweli hapa kati yao?
Nani mkweli kati yao?
Yeah.
Wanasema mkataba wake unaisha, au wanasema umeextend, walimuongezea mkataba wake.
Bado, yeah.
So story ni nyingi, lakini ninachofahamu muda sahihi wa kujua nani mkweli kati ya Dube na Azam FC nafikiri utafika.
Ndio
Hata hiyo timu ambayo inatajwa kwamba inamtaka Dube, itafika muda tutajua tu.
lakini niliona ulizungumzia ile, nalizungumzia ile, nimeona ya kwamba Prince Dube pengine ni kweli mkataba wake unatamatika mwisho wa msimu huu, lakini ni vile tu Azam bado inahitaji huduma yake.
Nani? Azam wametoa nani? Wameonyesha picha kwamba wameextend naye mkataba.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Wameonyesha picha Azam kwamba wameextend mkataba na Prince.
Na Prince
Sasa kama Prince anasema haja extend huo mkataba, kwani si Young Africans wamesha kutuambia wameextend mkataba na Morrison?
ni wao.
Lakini Morrison akasema mimi mkataba wangu ni wa miezi 6.
Kwa hiyo vitu kumbe vinawezekana.
Umeelewa? Lakini time ikafika tukajua ukweli ni upi.
Ukweli.
So hata kwenye hili time itafika tutajua ukweli tu.
Sawa, na hiyo ni upande wa mitandaoni ambapo tumeyazungumzia yale yote ambayo yamekuwa yakiongelewa sana huko katika mitandao ya kijamii. Salia nasi tukaingie tuangalie yapi ambayo yapo ndani ya box la moto Firebox, ndio sasa hivi tunaenda kuigusia hapa. Naam, leo katika miongoni mwa maswali ambayo tunatamani tumsikie Wilson Huruma tujibu hapa Kama kimpira zaidi ni vitu ambavyo pengine watu wengi tunajiuliza na bado tunatamani kujua kipi ni sawa, kipi sio sawa. Kumekuwa na huu ubishani wa kwamba Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Augustine Okrah. Tumeona Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na ubora mkubwa zaidi pindi anaanza huduma yake ndani ya klabu ya Young Africa, lakini pia mara kuja kwa Augustine Okrah naye tumemuona ameongezeka ubora ule ambao tunamfahamu kipindi tunamuona ndani ya Simba. Sasa hivi anazungumziwa kwa ukubwa na tunaona hata huduma yake ni nzuri zaidi. Ukipewa nafasi ya kumpanga kati ya Max Nzengeli pamoja na Augustine Okrah, yupi anaweza kampisha mwenzake akakaa bench ukampa mwingine aanze?
Kwa current kile kinachoendelea, nafikiri bado Max ataanza mbele ya Okrah. Yeah.
Max.
Yes, Max.
Tumeona lakini watu wanasema pengine Augustine ana ubora mkubwa zaidi wa Max.
No, bado Okrah hajaonyesha ubora huo ndani ya kikosi cha Yanga. Labda kama watu wanazungumzia performance zake za Simba na kwao Ghana alikokuwa huko, lakini ndani ya kikosi cha Yanga bado Okrah hajaonyesha kitu cha kusema Amkalishe nje Max.
bado hawezi amkalishe bench.
No, no, no.
Sio kweli. Umezungumzia kuhusiana na issue ya Fiston Kalala Mayele. Nilikugusia kwamba kuna miongoni mwa timu ambayo zinasemekana zinahitaji huduma yake. Tumemwona Mayele kipindi anatumikia klabu ya Young Africa, ameumbwa sana na amefanya vitu vingi sana katika ardhi ya Tanzania. Unategemea Mayele ataporudi tena katika ardhi ya Tanzania, pengine kama ikitokea na akaja kuihudumia Simba, atavionyesha vile vile vitu ambavyo alikuwa anaonyesha Jangwani, ama tayari kuna mabadiliko, pengine vitu vikakosekana?
Kwanza kuna nafasi ndogo sana ya Mayele kurudi Tanzania.
Kwa nini?
Kuna nafasi.
Alisema lakini anahitaji pesa.
No, yani kwa sababu sasa okay. Maisha, unajua maisha sometimes yanaweza yakaleta vitu ambavyo hatukuvitegemea. Lakini kwa sasa ambacho nafahamu for fact ni kwamba nafasi ya Mayele kurudi Tanzania ni Ni ndogo sana.
ndogo.
Yeah.
Lakini ikitokea akarudi, unategemea kumuona Mayele yule yule wa Jangwani ama tunamwona Mayele mwingine?
Sasa hatuwezi kujua kwamba atarudi Mayele akiwa vipi.
kiwango
Kwa sababu tulikuwa na picha hapa ya Luis Miquissone. Ametoka hapa amekwenda Ahli, Karudi hapa na kitambi sasa.
Al Ahly.
Kwa hiyo hatuwezi kujua Mayele yupi, Mayele yupi atarudi Tanzania, hatuwezi kujua.
Karudi na kitambi, Miquissone. Pengine akarudi Mayele wa mapiano. Sawa, na huyo ni Wilson Huruma akitoa maoni yake mawili matatu kuhusiana na majibu yote ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni vipi pengine Fiston Kalala Mayele akarudi tena kutoa huduma yake katika ardhi ya Tanzania na pengine akitumikia klabu ya Simba. Je, tutarejea kumuona Mayele yule ambaye tulikuwa tunamuona Jangwani ama tutamuona Mayele mwingine tofauti na yule ambaye tulikuwa tunamuona Jangwani? Sijajua mtazamo wako ni upi zaidi. Tunaomba tuyaone maoni yako kupitia chini hapo comment ili tuweze kuyapitia zaidi na sisi tuweze kufahamu. Sisi bwana tumeshukuru, tumefurahi kutembelea na wewe. Tumeenjoy, umeenjoy juice lakini?
Enjoy.
Tumemaliza.
Yes, na enjoy juice, na enjoy vitu vingi, lakini nimekuenjoy wewe specifically. Yeah.
Umenienjoy na mimi? Ah, sawa. Naam, sisi tunamaliza hivyo ndani ya Sports Replay ambayo tulikuwa tunayazungumza leo katika michezo, yalikuwa yanazungumziwa kwa wiki nzima. Nilikuwa na Wilson Huruma hapa tukiyachakata kwa pamoja zaidi yapi ambayo mazuri ameyatoa maoni yake, lakini nikukumbusha tu kwamba PMBet Premaster wanakuambia ni wewe tu, siku zimeshazidi kwenda, lakini pia watu wanaishi kijanja zaidi kupitia promotion yao ya Super Sport, ambapo unaweza kubashiri michezo yote pale ukashinda mkeka wako mzuri kabisa, lakini kwa kiasi kidogo tu ambacho utaweka mkeka wako kina uwezekano mkubwa zaidi kuingiza katika leaderboard, ambapo gap kubwa la point ambayo utajikusanyia kupitia michezo yote ulobashiri na ushindi ambao umejikusanyia na kupelekea mwishoni kwenda kuwa miongoni mwa wale washindi ambao wanaingia katika draw ya kujishindia gari kali aina Toyota IST. Namna gani ambavyo utofauti mkubwa unaonyeshwa na PMBet na pengine na sehemu nyingine zote za kubashiri. Ni wewe tu kuchagua mwenyewe kuishi vipi ama kuchagua nini, ni wewe tu kupitia website ya www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.